Yep. Once again, VIP, very important presenter, Mjuja Alamo. Hapo juu ndo tunapoishi sisi. JR TV nyumbani kwanza. Shout out sana kwa wewe ambao unatazama kupitia YouTube, shout out kwa wewe ambao umedondoka Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Today mzee wangu nipo moja kati ya studio kubwa sana hapa Arusha, Bugabo Record. Bugabo Record mzee wangu ni moja kati ya studio ambayo inatengeneza midundo mikali sana. Unajua ni nani anasuka hiyo midundo? Anaitwa SELECTOR the Don. What's up my bro?
I say noma sana bro.
Niambie vipi kazi za hapa zinaendaje mzee wangu kwanza?
Kwanza kabisa tunashukuru Mungu na kazi zinafanyika kutokana na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Ukiwa unatengeneza biti, huwa unatazama nini cha kwanza? Huwa unakuwa umesikiliza kazi ya msanii au unakuwa unatengeneza biti alafu unamwambia msanii msikiliza hili biti? Huwa unaangaliaga nini ukiwa unatengeneza biti wewe?
Mara nyingi huwa natengeneza beat msanii anapokuwa amekuja na idea, anatoa idea, lakini huwa kuna zile beat ambazo huwa nazipigaga mwenyewe pia nikiwa na vibe langu. Kwa hiyo inategemea, anaweza akaja na idea au akaja akaniambia tu tusikilize beat, akasikiliza, akiona beat nzuri akafanya kazi.
Wewe hii fani umesomea? Yaani una professionalism au ni talent?
Hii sijasomea hii mzee wangu, hii ni talent kwa sababu mimi nilikuwa msanii tu kawaida. Lakini siku zilivyokuwa zinazidi kwenda ndo nikawa nimejikuta nimeingia kwenye production.
Production ya muziki sasa hivi una muda gani tangia umeanza kazi ya production ya muziki?
So miaka mingi, nafikiri kama miaka 5 hivi.
Miaka 5.
Ile kwa moyo, kwa sababu nilikuwa napenda ila siwezi. Lakini nilivyoanza kujifunza kabisa ile miaka 5 mpaka sasa hivi kama so 6.
Okay. Changamoto kubwa ni nini kwa nyie maproducer kiujumla?
Sasa hapo unazungumzia maproducer wakubwa au upcoming, kwa sababu kuna okay, producer kama producer, changamoto kubwa kwenye mziki kwanza ni msanii.
Producer kama producer.
Kwa sababu msanii, ili uweze kufanya kitu kizuri inatakiwa msanii awe mzuri. Kwa hiyo unaweza ukajikuta wewe ni producer mzuri lakini wasanii wako wakawa wabaya na kazi zako zikawa zinaonekana ni mbaya na huendi popote. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kidogo maproducer tujaribu kufanya chosen ya wasanii.
Sasa nyie sasa hivi wasanii makompoza mmepewa dili kubwa sana, mmekuwa BASATA wamesema sasa hivi msanii akifanya kazi natakiwa mpate zile percentage kama wenzetu huko mbele wanavyofanya. Vipi kwa wewe msanii akifanya kazi tayari akishakulipa au inakuwaje?
Kwanza mimi siangalii sana pesa za wasanii. Mimi kitu ambacho nachoangalia, naangalia msanii, kipaji cha msanii. Kwa sababu mara nyingi kwanza mimi sitegemei wasanii wanaokuja. Mimi napenda nikimuona mtu ana kipaji na kuwa naye kabisa, yani kwamba tunakuwa tunafanya kitu kwa pamoja. Kama anavyofanya Aba na Mario, Mr.
Wakina Dr.
T-Touch.
Dre ndo alikuwa anafanya hivyo.
Alikuwa anafanya hivyo. Lakini sasa kibongo bongo hapa ni Aba anafanya hivyo, Kimambo na Nandy.
Kina Master J
Ukija ukiangalia Whozu na Stukizi, msanii wangu by the way.
anaitwa
Hapo anaitwa Faisal na anakuja kutambulishwa muda sio mrefu.
Okay. We still waiting. We still waiting. Niambie sasa wewe kama producer sasa hivi upo hapa Chuga. Wasanii wa Chuga wana mabifu sana kwenye hizi studio. Wewe kama wewe sasa producer, hivi niambie huwa chanzo ni nini?
Kwanza chanzo sielewi. Yaani hapo wenyewe tunavyoongea juzi tu hapa washikaji wametaka kuchomana visu hapa. Haya, umeona? Yaani mimi kama producer mimi sina gang, si ndio? Ila wanakuja wasanii, wanakuta wana maindiana huku, hao walikuwa na visasi na hao, wakija wakikutania hapa studio nakuja sala, umeona? Lakini ni issue ambayo tunataka tuisolve, tuwaweke watu pamoja. Yaani sisi hapa tutaki kufanya ule muziki wa makundi tena. Fanya kazi mkagombanie YouTube. Umeona?
Au nani na nani hao?
Siwezi kuwataja mzee wangu.
Guys, wewe msanii wa Chuga, mimi nakwambia kama wewe ni mwanaume wa kweli au kama wewe ni mdada wa kweli, kisu sio sababu. Kama mnabishania kazi, mbishanie kwenye mistari guys. Visu sio mchezo mzuri, madam dam, tusianze kuwa kama blacks tunapigana marisasi. Not good ase. Si ndio au unaogopa?
Haya, sio kitu kizuri.
Tumempoteza Nezo B, RIP, rest in peace. Sipendi kabisa mabifu. Wasanii wa Arusha huwa wanalipa kwa wakati wa kwenye mkikubaliana kikazi. Out of passion hii najua ni kazi. Kwenye malipo wasanii wa Chuga huwa wanatazama nini sana?
Wasanii wa Arusha kwanza kwenye swala la kulipa kwanza ni wagumu. Alafu mtu anaweza kama amefanya kazi sehemu akaja kwako akataka kutumia ile kwamba Mimi ni mtu mkubwa, sijui nifanye kazi sehemu fulani, nifanye kazi na mtu fulani, kwa hiyo nifanyie kazi. Umeona? Lakini sasa mi bahati nzuri mimi siangaliagi hicho hapo. Mimi hata uwe mtu mkubwa, mimi ninachotaka kuangalia wewe unajua. Je, nikikufanyia kazi ya bure itanipeleka sehemu? Si ndio? Kama nikiona hatuwezi kufanya kazi ya bure na ikatufikisha sehemu, hamna mikakati mizuri, wewe nilipe afu angalia 50 zako.
Umesema unaga kazi ya bure, lakini una wasanii kwa wewe
Support. Yaani huwa na support pia, anaweza akaja msanii anajua kuimba lakini hana pesa, si ndio? Pia namsupport.
Shout out sana. Shout out sana, unapenda sana unachofanya, maana unasababisha industry inakuwa sana. Una kipi cha kuzungumza kwa producer au msanii ambaye anachipukia kama
Msanii ambaye anachipukia kwa sasa hivi na maproducer, mimi naamini sana katika mikakati, si ndio?
na maproducer?
Ya mikakati, yani unaweza ukawa ni msanii unajua lakini huna mikakati, hujui njia za kwenda, ndo zile unakuta msanii ana share link zake mwenyewe kwenye magroup huko, umeona? Au producer anajua kwamba nikishakuwa tuna studio nimemaliza, lakini hivi vifaa unaweza ukawa navyo na usipate watu, au unaweza ukapata watu lakini wasikupeleke sehemu yoyote. Kwa hiyo kitu kikubwa ni mikakati. Ya, naamini ukiwa na mikakati, tafuta mtu ambaye ana uwezo wa kusupport kile mnachokifanya, mkaweka makubaliano chini kama sisi tulivyoweka na bosi wetu hapa Bugabo, umeona kila kitu kinaenda sawa.
Nimekubali sana. Kwa hiyo wewe na boss mpo na mkataba au inakuwaje?
Kila kitu kitaenda kukaa vizuri hapa karibuni.
Kwa hiyo vitu havijakaa vizuri eh?
Bado vitu havijakaa vizuri. Nafikiri bosi wetu yuko safari, lakini akirudi tunaenda kumaliza kila kitu.
Wasanii ambao ni wapo da ambao wamekuja hapa kufanya kazi kwako hapa, wamekuja hapa kwa ajili ya midundo yako
So alikuja hapa kina 16, Moni Central Zone, Harmorapa kazi nimekusikilizisha hapo, na wasanii wengine ambao kazi zao hazijatoka bado, umeona. Hapa Bugabo ameshakuja. Saini kama unavyoona hapo kuna saini hapo. Moni Central Zone ile pale unaweza kaiona, cameraman akichukua. Tena hiyo ameandika kubwa sana. Umeona? Wako wengi, watu wengi sana. Yeah.
sana. One love sana kwa watu ambao wanafanya hichi ambacho wewe unatakiwa ufanye. Yaani kwa mtu ambaye anafanya sanaa najua ananielewa. Sasa una mipango gani kuendeleza vijana ambao umeniambia una wasanii sasa kwenye lebo? Yaani wewe kama una lebo au ni kwamba unachukua msanii binafsi?
Mimi sina lebo, ila hii lebo yani nilianzisha, nilitengeneza kitu wazo, nikapeleka kwa bosi. Bosi akalichukua lile wazo, kwa hiyo ndo tunataka tulibadilishe kutoka sasa kwenye wazo lije kwenye swala ambalo linaonekana. Kwa hiyo msanii tunaye na ngoma zake zipo. Hata hii project mlokuta natengeneza hapa ni ya kwake, na ana project nyingine ambayo imetoka kumixiwa na Brother Liza hapo. Umeona? Kwa hiyo hivi karibuni tunaweza tukamtambulisha rasmi.
Okay, neno SELECTOR the Don, naitwa Mjuja Almo, a man himself from the highest peak of Africa.
Yeah.
Behind the camera anaitwa Camera ni Sifa, cameraman pekee ambaye anavaa suti. Can you believe that? JR TV for everybody. Shout out sana kwa wewe ambaye umesubscribe, umecomment, umebonyeza alama ya kengele hapo YouTube JR Online TV, Instagram JR TV Tanzania, Facebook JR TV Tanzania, kokote kule TikTok JR TV Tanzania. You see me, I see you. One love.